Mechi hii ni umuhimu wake, lakini tunapocheza kombe huwa tunamtafuta bingwa. Sasa bingwa ni nani? Bingwa sio yule ambaye anakabidhiwa kombe peke yake ndio bingwa. Bingwa ni timu ambayo inacheza vizuri, inayecheza bora kuliko wengine. Hakuna shabiki wa Simba na baadhi wa Yanga hawa wanalifahamu kwamba wanayostahili kuwa wabingwa ni nani. Wapenzi wa Simba na hawa wachache wanajua kwamba Simba ndio bingwa. Ile kupewa kikombe ni sehemu tu, lakini kihalisia Simba ndio mabingwa. Na mjue kwamba kwa ajili gani Simba inafanya vizuri mechi za kimataifa. Siri yake ni nini? Siri yake ni mbili. Moja, kwa miaka nenda miaka rudi, Simba inakuwa inaonewa. Kuna timu, kuna viongozi wengine wanataka kuhakikisha kwamba Simba wasipate ubingwa, lakini hawajui kwamba kwa kumbana Simba asipate ubingwa wanamjenga Simba, wanaimarisha Simba. Ndio maana Simba inakuwa ni imara zaidi kwenye mechi za kimataifa kuliko mechi za hapa. Nendeni mkaangalie data, Simba amechukua ubingwa mara chache kulinganisha na Yanga, lakini angalieni performance ya Yanga na performance ya Simba kwenye mechi za kimataifa kabla ya miaka 50. Nyie labda wengine hamjazaliwa, Simba ilifinja nusu fainali. Tulicheza na Mehara Al-Kubra, tulitolewa nusu fainali kwenye kombe la klabu bingwa Afrika kabla ya miaka 50. Sasa tuongea siku zile Simba inakuwa inaonewa, ndio maana Simba inakuwa. Kwa hiyo tunaomba, tunafurahi actually waendelee kuionea Simba, lakini hawajui kwamba wanaijenga Simba.